Okay, tunaingia katika session ama katika lesson 6 katika Microsoft Excel. Tutaenda kuangalia issue ya kuchora graph, kuchora graph kwa kutumia Microsoft Excel. Kwa hiyo unaweza kuchora graph kama hii, pia unaweza ukachora graph zingine, pie chart, line graph, zote hizi tunaweza tukazichora pia. Lakini kwa hiyo naomba tuende sambamba ili tuweze kuchora na kuweza kupata skill. Kwa hiyo tukihitaji kuchora, kudraw, huenda ikawa ni pie chart, line graph ama histogram structure like, lakini kwa tuta highlight pale ambako unapohitaji kuchora. Kwa kama unahitaji kuchora max, unahitaji kuchora maybe tufikirie histogram ama pie chart ya mwanafunzi mmoja huyu Saidi. Kwa hiyo tutachora, tutaweka tuko nita highlight marks zote za masomo yote za huyu mwanafunzi mmoja pamoja na jina la somo pamoja na marks, and then baada hapo nitaenda kwenye insert tab kwa kwenye home, hapa kwenye home. Kwa baada ya ku highlight vizuri, kisha nitaenda kwenye insert tab. Baada hapo nitakuja hapa katika charts, kwa kuna table, illustration, identity chart. Kwa hiyo baada hapo nakuja katika chart hii ni pie chart. Kwa hiyo kuna 3D. Tukisema 3D ni two dimension, nikisema 3D ni 3 dimension. Kwa hiyo kunakuwa na dimension tatu zinakuwa zinaonekana. Kwa hiyo kwa hapa kuna format hii, kuna format hii, kuna format hii, lakini pia zaidi katika kuna format ziko tofauti tofauti nyingi zaidi, lakini tenda zile ambazo kwamba ni zinaeleweka na ni simple kuelezea. Kwa hiyo kuna hii hapa, hii nimechora za max, ni max za mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo baada hapo nitai expand hii pie chart itaonekana hivi. Hapa chini ukiangalia vizuri inaonekana kuna ni max, kuna kwa rangi ya blue, rangi hizi zimetofautishwa. Kwa kuna rangi kwa tofauti, ukianza rangi hii na hii hapa zinatofautiana. Kwa hiyo ukiweka kasa yako inakwambia hii ni physics, hii inakwambia hii ni chemistry, hii itakwambia ni biology, hii itakwambia ni mathematics ambayo tumeanza nayo hapa. Kwa hiyo mathematics imeanzia hapa, hapa itakuja Kiswahili. Kwa kama tulivyoenda na trend hii basi itakuja hivi. Kwa hiyo inafuatia hapa itakuja ni civics, hapa itakuja geography, hapa itafuatia history, itafuatia English, lakini pia kuna itafuatia physics, ya itakuja physics, chemistry, ikimalizia na biology ambayo iko hapa. Kwa hiyo hii ni pie chart ambayo unaweza ukaichora pia wewe mwenyewe kwa kutumia data zote ambazo unaweza kuwa nazo. Kwa una highlight kisha and then uka select aina ya pie chart ambayo unayoona unahitaji kuitumia. Lakini pia mbali na hapo unaweza kufanya mifano mingi ama kufanya practice nyingi juu ya hii pie chart. Lakini baada hapa nita undo, narudisha nyuma undo. Nataka niondoe hii tuchore chart nyingine. Kwa hiyo lakini nitarudi hapa, nikiwa naondoa hii highlight na highlight tena, nataka nichore ya histogram, maybe histogram ama chart yote ambayo ni structure like histogram. Nitakuja kwenye insert tab. Kwa hiyo insert, kwa kuna hizi tab za juu, kuna file, kuna home, insert, kuna page layout, form, formulas, kuna data review pamoja na view. Kwa hiyo nikija kwenye insert tab hapa nitavuka illustration, art inch, kunakuja kwenye chart. Kwenye chart hapa nita click kwenye structure ya histogram, nita click hapa and then nita select, nita click hii ambayo ni 3D. Nikiclick hapa kwenye 3D Itaonekana katika format hii and then ita expand hii, ita expand, itaonekana katika structure hii. Hii ni histogram like structure ambayo imetokana na kwa highlight data za mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo tunaweza tukatumia data tofauti tofauti kuchora structure kama hii. Kwa hiyo naweza nikachora compound kwa kutumia compound, lakini ikionyesha wanafunzi wote. Kwa hiyo marks zote, masomo yote pamoja na majina ya wanafunzi yote. Kwa hiyo twende sambamba ili tuweze ama kuweza kukipata kile ambacho unacho kihitaji kukipata. Kwa hiyo baada hapa nikihitaji kuchora compound graph nita highlight data zote and then nitatafuta compound graph. Kwa hiyo nita highlight hizi data and then nikihitaji kama kwa wanafunzi ama kwa masomo, kwa kama nitachukua detail title iwe ya ni subject, nita highlight na subject, lakini kama nitachukua ya wana ni majina tu nitaenda kwenye majina moja kwa moja kama hivi, nime highlight na majina. Kwa hiyo nikiichukua nitaenda katika chart ambayo nahitaji. Nikichukua mathalan kama ni hii, basi format yake ikija itakuja katika structure kama hii. Kwa hiyo hii ni compound graph, lakini kwa chini yake kutakuwa kuna key, lakini pia kuna majina ya wanafunzi ambao wanaonyesha kwamba hizi ni percent. Kwa hiyo itaonekana katika structure kama hii. Kwa hiyo hapa nita expand, ukitaka ku expand una hold kulia katika hizi structure like nodes and then baada hapo unaivuta kulingana na hiyo width ambayo unayohitaji. Kwa hiyo hapa chini ukiangalia vizuri kuna subject zimeonyeshwa, lakini kuna majina pia ya wanafunzi yameonyeshwa. Kwa hiyo utaitumia kutokana na mahitaji yako. Unaweza ukaichukua hapo ukaitoa hapo ukaenda ukaicopy ukaenda kuipaste katika kama unatumia ni plain paper nazungumzia. Kwa hiyo yote haya utaenda ku paste kule and then unaitumia kama kutoa description. Kama unaandaa research basi pia utaitumia hii. Kwa hiyo hii ni kwa chart ziko nyingi, kwa hiyo utatumia hii ambayo unaona una prefer and then unakuwa umekamilisha kile ambacho unachotaka kukamilisha. Kwa hiyo unaweza tukatumia hii hapa nitakuwa nimemaliza, lakini pia nika highlight tena nyingine nikaja kutengeneza a line graph kwa wanafunzi wote ama kwa subject. Nilikuwa nitachukua sasa masomo yote na marks zake zote, kisha nita highlight hivi, kisha nitaenda kwenye insert tab hapa and then baadaye nitaenda kwenye line graph. Line graph nataka ya format gani? Kwa hiyo nikitajia hivi itakuja, nikitajia hivi zote zitakuja. Kwa hiyo nikichora, nikiclick hapo, nikiselect itakuja line graph ya hivi. Kwa hiyo lakini huku chini kuna kila rangi imepewa jina lake kwamba hili ni somo fulani, hili somo fulani kama inavyoonekana. Kwa hiyo hii itaishia hapa. Kwa mambo mengine tutaangalia katika next session.